Raila Odinga ameahidi kutatua changamoto zinazokumba sekta za afya na elimu katika siku 100 za kwanza za uongozi wake ikiwa atachaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Odinga aliyeongoza kampeni za Azimio la Umoja kwenye ziara ya kaunti ya Machakos alimtaja mpinzani wake wa karibu kuwa mtu wa ahadi tu bila vitendo. Alihimiza wakazi wa eneo la Ukambani kuunga mkono azma yake ya urais, akisema yeye ndiye anayefaa zaidi kumrithi Rais Uhuru Kenyatta.
Nataka kuwa kiongozi wenu, nataka kuwa mshauri wenu. Tunatembea bega kwa bega kwa, tutashukisha gharama ya maisha chini, sawa? Alafu tutajenga manyumba ya kuishi ya kisasa, affordable low cost housing hapa, micro, small and medium enterprises tutainua, maanake hapo ni kule chini watu wanaanza. Nilisema vile vile wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7.
Mimi Kibwana na Ngilu tumeamua ya kwamba tunamuunga Raila Amolo Odinga mkono, na hatumuungi mkono bure, ni kwa sababu tunajua ya kwamba Kenya needs a stable leader. Kenya needs an experienced leader. Na sisi hapa kama Wakamba na watu wa Athi River tumechoka kushika pembe wengine wakikamua. Wakati wetu wa kukamua umefika.
Hapa tunajua kile kingine hapa, hatutaki title deeds kupewa watu ovyo ovyo. We need to streamline. Na ya mwisho, hii kitu ya Azimio inatakikana hapa zaidi. This is a cosmopolitan town.